Usiku na mchana kutafuta mtoto, lakini hujapata mtoto. Umehangaika usiku na mchana kutafuta ndoa, lakini hujapata ndoa. Umehangaika usiku na mchana kutafuta kazi, lakini bado kazi hujapata. Leo mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe riziki, riziki ya kazi, riziki ya ndoa, riziki biashara yako, riziki kila jambo ambalo wewe unalolikusudia, basi Allah akupatie yale unayoyataka. Siku moja kulikuja bwana mmoja anaitwa Habibu ibn Malik, ni mfalme wa Sham, leo tunaita Syria. Mfalme huyu alivyotoka Syria ama Sham kwa jina la zamani, alikwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia ni ndefu na muda hautoshi, tunakwenda kwa shoti, kwenda kumuuliza maswali ambayo maswali hayo Amru Sham ibn Mughira, kwa jina lingine tu Abu Johar, akasema haya maswali Muhammad ibn Abdillahi hawezi kuyajibu. Akaenda wakaulizwa watu wakajazana katika uwanja. Habibu ibn Malik anamuuliza mtume maswali, lakini ya vitendo. Inatakiwa mtume ayafanye yale maswali, ayajibu yale maswali kwa vitendo. Anamwambia, nataka ili jua litoke lije giza, kiza kizito, na mwezi uje uchomoze kama mwezi 14, kama mwezi 14. Baada ya hapo ule mwezi ushuhudie. Baada ya kushuhudia ule mwezi upasuke vipande viwili, kimoja kiende mkono wa kulia, kimoja kiende mkono wa kushoto. Muhammad bin Abdillahi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akaomba sali laka mbili kumwambia Mola wake. Abu Johar akamwambia swali hata laka 1000, lakini tunachotaka sisi ili jua la dhuhuri liondoke lije giza. Katika sijida ya mwisho amekaa kwenye tahiyatu, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno na kumbembeleza Allah afanye yale yanayotakiwa yafanyike kwa siku ile. Malaika Jibrilu alayhi salatu wassalamu anashuka anakuja kumwambia, kul Allahumma malikil mulki tu'til mulka man tasha'u wa tunzigul mulka mimman tasha'u wa tu'idhu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa lolote unaloliona wewe limekushinda, unaloliona wewe limekubana, unatamani liwe, unatamani upate mtoto, unatamani upate kazi, unatamani upate mume, unatamani upate mke aliyekuwa bora uweze kumuoa, unatamani utulie katika maisha yako, Allah atakufanyia wepesi katika siku ya leo. Tusemeni amin. Amin. Semeni tena amin. Amin. Semeni tena amin. Kwa hiyo tunakwenda katika dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki.